Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ke shukru neemati hogaye Muhammad ke merereka tume enoma ni jagarite hadaratu kero kezepa kero tumshukuru jagarite omaya dini orfatike jagaya dini ahmadike jangiri jangiri ki jarumangaye yehi zindagari tumhara karume ya Rasulallah daru burwa okno burwa tumhara karume Muhammad merere ka tume enoma ni jagarite tumko Allah ne peda kiya hai meko Allah ne peda kiya hai Allah ki bandan ibadat kartete Qur'ani ke kitabu sachete maka ke log musliman ibadati hai dunia mein. Sallu ala rasuli Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran kathira walhamdulillah ala tamam wa ala alkamal. Hayakumullah, ahlan wa sahlan wa marhaban bi. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala katika lugha ya Urdu. Hii ni lugha ya Urdu inapatikana Pakistani. Mashallah, lillahi alhamdu wal minna. Mwenyezi Mungu ameturuzuku kuzungumza lugha nyingi, sio kukariri, kuzungumza, kuzisikia na kuzielewa. Ni kipaji, mawahib, ni Pacific talent. Na hizi ndio karama katika karama za masharifu. Ukisikia sharifu ni mtu mwenye karama, mawahibu sahih, sio mtu wa kutengeneza wa kuchonga. Lazima vitu hivi viwemo, lughat, maarifat wal ulumi shatta wal mafahim al kathira. Na lazima ufundishwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundishwa na Jibril, na mwalimu wa Jibril Allah jalla wa ala. Kwa hiyo mambo haya msi ya kawaida. Na karibisha katika lugha ya furaha aliyekuwa na tabasamu na furaha kubwa, na hakika ndugu yangu na furaha ni mimi Alhabibi Dr. Sharif Nakshibandi. Fuatilia sanjari chaneli yako bora Riyadh Online TV, ambaye itakupa maalumati mbalimbali na raha na burudani na itakufahamisha mambo mengi. Muda huu tu mfupi bil mukhtasar, tutazungumzia fimbo ya moto, bakola ya majini na wachawi. Fimbo ya moto, bakola ya majini na wachawi. Fimbo ya moto, bakola ya majini na wachawi. Ni anwani ambayo ni fupi, lakini maana yake kathira. Ni mukhtasar, lakini maana yake kathiran jidda. Fimbo ya moto, bakola ya majini na wachawi. Nini fimbo ya moto na ipi bakola ya majini na wachawi? Hapa pana jambo kubwa la kulizungumza. Fimbo ya moto, bakola ya jini ya machawi, fimbo ya moto, bakola ya majini na wachawi ni kitu kikubwa. Nabii Musa alikuwa na fimbo maalum, asa, alikuwa anachungia mbuzi kisha akapasulia bahari. Lakini mimi nina fimbo maalum ambayo ya kuadhibu na kuwachapa, hata kama ni jamaa yako, ndugu yako wa karibu na uhusiano naye ambaye ni mchawi mwanga, pamoja na wale mashetani wabishi, majini wabishi, macheketu ya kichawi chawi yale ambaye hataki kutoka, anajifanya majeuri, anaua, anataka paka damu, afe na mtu, uondoke na mtu na afe na mtu, waongo. Kwa hiyo hiyo ni bakora maalum ambaye ipo na katika dawa maalum ambayo ipo, na ni mti maalum ambao upo huo, ukiutumia huo basi utakuwa umemfunga mchawi. Moja katika kazi ya fimbo ya moto, bakora ya majini ya wachawi ni kufunga mji wako, kwa maana ya kuukinga mji wako dhidi ya wachawi pamoja na mashetani. Faida hiyo naitoa. Na mti ule kidogo una maajabu, nasema kidogo lakini sana, mimi kidogo nimeuzoea. Ukiuchukua ule mti ukiuzungusha hivi, kwa maana ukiusaga katika ardhi unatoka cheche, iwe mchana usiku cheche, ila tu hakikisha ile ardhi iwe imekauka, isiwe ardhi ya maji maji, kwa maana mchanga uwe umekauka, basi ukizungusha lazima cheche za moto zinatokea. Na mti huu unaitwa shajaratul qurum, na kutajia tu kwa lugha ya Kiarabu, ashajaratul qurum. Hapa upo na Waarabu wanaojua Kiarabu upo huko, unaitwa shajaratul qurum, upo hapa kwetu, ashajaratu alqurum upo maalum, umepinda pinda hivi na ni maalum kwa watu maalum, na kuna baadhi ya watu hapa wanao huo mti. Mimi nimempata mtu mmoja tu, tena mkaka tu anao huo shajaratu alqurum, lakini mimi naujua unakopatikana na nimeupata na nilipeleleza nikajua mtu mmoja ndio anao katika mji huu wa Dar es Salaam, ashajaratul qurum, sijui wengine. Na ni mtundu sana huyo bwana katika masala ya miti, na aliuficha sehemu maalum kwenye chombo maalum, kaambia huu ndio naujua shajaratul qurum. Nikaupima katika mfumo wa cheche kuusugua, kweli ulitoka cheche na zilitoka cheche cheche maalum, ashajaratu alqurum. Kwa hiyo mti huu kwanza unakusaidia biidhni al-Maula jalla wa ala kutengeneza ngome katika nyumba yako dhidi ya wachawi na mashaitani. Pia vile vile ni kubatilisha sihir. Unaweza ukachemsha kwa kuukata ukanywa, au ukachukua jiwe. Ni vizuri uchukue jiwe safi, jiwe ukasugua juu yake, alafu unalamba mara tatu, witiri ya kwanza bismillah, Ya pili bismillah, afu unashusha na maji. Chungu, uchungu wake sio maskhara. Uchungu wake unaweza kukuchukua wiki nzima au siku tatu nne, na mwili utavosisimuka hatari, na uenda ukatapika. Mimi nakupa tahadhari tu, ukatapika na kuharisha vitu vya ajabu, masikio yakafunguka. Chungu kweli kweli, wiki au siku tatu, ile ladha ya uchungu kama hujazoea kula vitu vichungu. Lakini ukilamba mara tatu tu utulie, usiende kazini siku hiyo, yani utulie kweli, mvurugiko utakuwa mkubwa katika mwili wako sana na kupagawa. Hiyo ndio tiba ya kisihiri. Hakika wote utakuwa umeathirika na mambo ya kichawi. Hiyo ni Shadatul Qurum ambayo nimekuambia ndio bakola ya majini na wachawi. Na mimi ninayo mti tu umepinda pinda hivi mandhari yake, na nakutumia mti kama uko mbali, natuma na jiwe lake maalum la kusugulia, jiwe maalum la kulia ile dawa vizuri, usugue unalamba. Mtu mwenye tatizo la kisihiri au mtu mwenye ngiri, henia, korodani zimevimba, henia ngumu inamuuma, analamba hiyo. Shekhe atatapika na kuharisha. Yule mnyama mwenyewe anapotea, yule mnyama ngiri. Sio busha, nakusudia sio mshipa, ngiri na henia ngumu, na kupata ile poor digestion, mtu apate haja kubwa mpaka atumie sanamaki, anywe mpaka habati soda, mpaka atumie dawa gani ile habati muluki ile mbaya, utaharisha tu siku mbili tatu, ugonjwa uko pale pale. Hiyo ina hatari shekhe, ukitumia hiyo hatari shekhe, habari hiyo imekwisha. Katika namba 2 ya bakola ya kichawi nimezungumzia namba 1 ni ngome, kwa maana ni kinga, lakini namba 2 pia hii ni dawa mujarabu kwa maradhi yote katika mwili wako yanayokusumbua uliokuwa nayo, ni mujarabu, yao ya kichawi, hata homa, malaria ya kawaida tu, magonjwa ya kibiolojia ya kisayansi. Pia shajaratu alqurum, hii fimbo bakola ya majini na wachawi inaweza kukusaidia. Namba 3 pia hii inapiga kwenye mambo ya kesi, inafanya kazi kwenye kesi za halali. Labda unataka kibali kwa Amerika, unataka ile makaratasi sheria za kuishi pale, zile permits za pale, residence permits zile, basi hii vya halali unaweza ukaitumia na vile vile ukapata haki yako kisheria. Namba 4, hii bakora ya wachawi na majini au shajaratul qurum inafanya kazi kupita sehemu za watu wabaya, kupita sehemu za mahasidi au wasikuone, lugha nzuri. Kwa hiyo kuna njia mbili inayofanyika, ima ni kuchanjie na kuchanjia chale mbili juu ya utosi, na sio vibaya. Mtu mwingine atakwambia kuchanja bwana inakuwaje? Wewe bwana wewe, mbona unatoa damu? Mbona unapima damu, unapima malaria? Sasa unaogopa kuchanja? Vitu vya kawaida tu hivi. Ni mbili tu juu ya utosi kwenye nywele, haiwezi kuona mtu yoyote. Huwezi, kama njia unaona huwezi, ni ngumu, unaweza ukasugua, ukapewa ile dawa, ule mti wake ukatumiwa, ushatengenezwa, ukasugua kwenye utosi wako. Unasugua juu ya utosi kuto kuonekana na watu wabaya. Hapa nazungumzia uchawi, eh? Hapa nazungumzia mambo ya kichawi. Kwa hiyo kama mambo ya wewe sio mtu ambaye kichawi, kaa pembeni. Hapa nazungumzia habari ya kichawi na majini hapa. Kwa hiyo miti yenyewe ni ajabu ajabu ya kisihiri, si ya kawaida. Kwa hiyo unatakiwa uchanjiwe au la, unaweza ukasugua tu ana ukalamba. Pa! Ukalamba mara ya kwanza, ya pili inatosha, sio mara tatu. Umejificha kivuli chako dhidi ya watu wabaya. Hii inakupa mfano, unaweza ukaenda sehemu watu wamekuwekea uchawi kwenye chakula, utajuaje sasa? Na wewe hujakoma, wewe mtoto hujui chochote, unakula sumu, tatizo limekujia. Lakini kama kuna chakula kina ndani kina uchawi au kinywaji, ukikiangalia tu kwa macho yako, glasi inapasuka na kile chakula kinapasuka au kinajaa funza na wadudu. Jamani, haya ni mapito maalumu haya, lazima uyaelewe na lazima uwe nayo, na hizi ni siri za kisihiri. Ndio maana nazungumzia hapa walaathirika wa kichawi na mambo ya kishetani, majini ya kichawi, sio majini ya kawaida, sio Maimuna, Makata, Sherufu, Bedui, sijui nani. Hapa nazungumzia wale sugu, jeuri, viburi, wasiosikia Qur'ani, wasiosikia dua, hawana adabu. Hapa ndio kwa maisha yao, bakula yao. Lakini pia vile vile hii Shajaratul Qurum namba 4 au bakora ya majini na wachawi, hii ni himaya kubwa na ni pigo dhidi ya wachawi. Dhidi ya wezi. Sorry, samahani, sio wachawi, nakusudia wezi, majambazi, vibaka, walaghai, watumia visu, silaha na mabunduki vile vile. Ni kinga vile vile, wataganda na bunduki zao hao. Watasimama na visu vyao na upanga wao. Kama utaamua hilo utaki, khiari yako. Lakini ukitaka hilo sawa. Mfano mashambani watu wanaibiwa mazao, wanaibiwa mali, hawa watu wanasumbua, wanapoteza vitu vyao vya msingi kila siku, kuna ugomvi wa mipaka na kadhalika. Ashajaratul Qurum ukichukua ukanyunyuzia na nia yake maalumu na maneno yake maalumu ukiyasemea, itakuweka katika raha katika nyumba yako, shamba lako na himaya yako. Mti huu una masharti na una miko yake na una taratibu zake. Vyema ukanyuliza, ukataka ushauri, na kama utakuwa tayari Utapewa popote pale ulipo, unaweza ukatumwa au ukaja ukauchukua na ukapewa utaratibu maalumu, na kwa uwezo wa Allah jalla wa ala biidhnillah unaweza ukapata nusura insha Allah. Kuna namba zinapita hapo chini ni za WhatsApp, namba na jina langu, na kuna namba za kawaida. Unaweza kupiga namba za WhatsApp ukatuma SMS, ukatuma voice call, na uwe uko tayari na uwe una nia, sio unakuja kujaribu jaribu. Umezunguka huko, umetapeliwa, we umeibiwa hela, unakuja kujaribu. Sitaki. Nataka mtu ambaye yuko serious, unakuja kwa nia, sio unakuja kujaribu jaribu. Kujaribu ni makosa katika uwanja wa tiba, maana utaanza kuhoji mambo mengi, utakuwa ushakata tamaa, wanataka tukuridhishe. Hapana, uwe tayari, uliza, ujibiwe, ufunzwe, ili uingie kwenye jambo lililokuwa rasmi la halali, uweze kusaidiwa na mti huu Shajaratul Qurum, bakola ya wachawi na majini. Wabillahi tawfiq.